Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru na naomba nitambue uwepo wa viongozi wetu wa chama na jumuiya zote. Niliyesimama mbele yenu naitwa Rose Cyprian Tweve. Kwa unyenyekevu mkubwa nakuja tena mbele yenu kuomba ridhaa mnichague niwe mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Nilikuja hapa mwaka 2015 mkanipa kura nyingi. Nilikuwa mshindi wa kwanza kati ya wenzangu 12. Na leo na ujasiri mkubwa kusimama hapa mbele yenu na kusema nimeyatekeleza majukumu yangu ipasavyo ndani na nje ya Bunge. Wanasema kupanga ni kuchagua. Pamoja na majukumu makubwa ambayo mlinipa kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilitambua nyie wanawake wa mkoa wa Iringa ndio mlinipa ridhaa ya kuwa mwakilishi wenu. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza ambacho nilichiweka, nimezunguka na kutembelea kata zote 106. Toka 2015 nimeanza ziara zangu. Nimejionea maeneo mnayoishi, nimekuta changamoto mnazozipitia. Mpaka leo hii ninapoongea nasimama hapa, vikundi vyote nilivyovianzisha tuna zaidi ya milioni 300. Natambua kuna baadhi ya vikundi mlipata changamoto. Nichagueni tena, tutakuja kutoa elimu, kuboresha na kuviendeleza. Na wale waliofanya vizuri, nimeweka mikakati kuhakikisha tunaendelea kuviboresha. Imani yangu wanawake wa mkoa wa Iringa tutakuwa si mfano kwa mikoa ya jirani, bali kwa taifa hili. Uwezo na nguvu ya kuwatumikia nyie wanawake ninayo, na mikakati yangu nimeweka ipasavyo. Nataka tuje tufanye maajabu sasa hivi. Kama mlivyonionyesha imani na mimi nilionyesha imani ya kuwafanyia kazi, nitafanya ipasavyo. Na kipaumbele changu cha kwanza ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kipaumbele changu cha pili ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na kipaumbele changu cha tatu ni kuwawezesha nyie akina mama kiuchumi. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa kunipa nafasi.
Kutekeleza mipango ambayo bado. Lakini sisi kina mama kama tulivyovaa sare leo, tunalia kilio hiki kimoja. Katika utekelezaji yako mambo ambayo niliona niweke msisitizo. Kwanza kabisa, kina mama sisi tunalia na watoto na watu wenye ulemavu. Nimehakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wote kwanza wanapatiwa baisikeli mkoa mzima, lakini watoto ambao wamepoteza viungo, hata watu wazima na wazee wanapatiwa viungo. Zoezi ambalo ni endelevu, limekatizwa kwa sababu ya corona. Nina imani kabisa mkinipa tena nafasi tuondoe kilio cha mama. Mtoto akiwa mlemavu, mama ndio analia zaidi. Pamoja na sisi tunalia, lakini tatizo hili ni wanawake. Lakini jambo jingine ambalo nilitilia msisitizo katika kitabu changu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Mtoto akiwa mbaya ni wa nani? Ni wa mama. Lazima watoto wetu tuhakikishe wale walioshindwa kuendelea na masomo wanapata ajira, na ndicho ambacho naendelea kukifanya, na hiki kinafanyika Tanzania nzima ikiwepo mkoa wa Iringa. Lakini vile vile ukimwelimisha mwanamke umelielimisha taifa. Msisitizo mkubwa ilikuwa ni kutoa mafunzo mbalimbali kwa kina mama, na hasa sisi ni kina mama ambao tuko kwenye mambo ya kilimo, mafunzo ya kilimo, mafunzo ya ufugaji na mafunzo ya ujasiriamali, ili wanawake sisi tukomboke, kwa sababu ni lazima sisi wanawake tutoe mchango mkubwa kwa serikali. Nilipokuwa mbunge, ili mkiangalia hiki kitabu changu ambacho kina michango yote na maswali niliyouliza bungeni, nilikuwa napigania sana sana sana. Nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wote wa mkoa wa Iringa. Sisi wabunge tulikuwa tunatengeneza mambo mazuri na ambayo na changamoto zilizopo katika majimbo yetu. Na jimbo hilo la Isimani ambalo wewe upo, mbunge wenu amefanya kazi nzuri, Maswali yote tulikuwa tunajadiliana, na mkinipa ridhaa tena, kwa sababu ipo mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata masoko kwa mazao yote, nitahakikisha kwamba pamoja na mpunga na mazao mengine yaliyopo katika maeneo yote yanapatiwa masoko kwa wakati, ili sisi wanawake wa Iringa tuendelee kutoa mchango wetu kwa serikali kupitia kilimo. Waheshimiwa meza kuu wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa na wote ambao mmealikwa leo hii, nina imani na nyinyi mna dua zenu. Waheshimiwa wenzangu wote wilaya zote, kwa kweli kama mlivyosikia namba yangu ni 3, Utatu Mtakatifu. Hata katika nyumba zetu yuko baba, mama na mtoto.
Mgombea ajielekeze kwenye kuomba kura.
Ninaomba leo hii wanawake wote, mimi jina langu Kabati. Ukichagua kabati, ile kabati utawekea vyombo viwili vile vitakuwa viko salama. Kwa hiyo leo hii ukienda namba 1, anza kwanza kabati cha.
Niko mbele yenu mama zangu nikiomba ridhaa yenu ili niweze kuwawakilisha kwenye Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina mambo machache ambayo yamenisukuma kuweza kuomba nafasi hii. Moja ni kuweza kuongeza nguvu ya kukiimarisha na kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Iringa na hasa jumuiya ya kina mama. Jambo la pili ni kuongeza nguvu na kasi ya kuwaletea maendeleo wanawake wenzangu wa mkoa wa Iringa, nikishirikiana na viongozi wote wanaoshughulika na masuala ya kina mama. Ndugu zangu, mimi huwa si mtu wa maneno mengi, mimi ni kiongozi wa vitendo. Iwapo mtanichagua mimi, nitashirikiana na wanawake wenzangu wote wa mkoa wa Iringa, wa ngazi zote, viongozi wa juu mpaka wale wa chini kabisa, kuhakikisha tunajenga Iringa yetu inakwenda mbele kimaendeleo, lakini pia tukiwakwamua wanawake kiuchumi. Ndugu zangu wajumbe, iwapo mtanichagua, nitajitahidi sana kuwaunganisha wanawake wa mkoa wa Iringa, kwa sababu ninatambua kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Iwapo tutashikamana, tunaweza kufanya mambo mengi sana kama wanawake. Iwapo mtanichagua, nitakuwa sauti yenu nje ya mkoa wa Iringa na hata nje ya mipaka ya nchi yetu.